Haya majambo ambayo tunayazungumza leo yanatokomezwa kabisa kwenye eneo letu, na inshallah naamini Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutafika malengo yale ambayo yamekusudiwa, na kesho ile taswira ya jamii ya Tarime isibaki kama vile ambavyo inazungumzwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa watu wana hamu sana ya kusikiliza. Nafikiri umeona tangu mapokezi, wengi wanakujua na wengine walikuwa wanakuona tu. Na saizi mambo ya utandawazi haya kiukweli leo wamefurahi sana. Na naamini utakachokisema kitaingia vizuri mno. Nikupongeze kwa kutenga muda wako huu kwa kuja kuongea na wananchi wetu, lakini pia kusisitiza haya mambo ya msingi kabisa kwenye jamii ili tuweze kusogeza maendeleo yale ambayo yanakusudiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndio maana viongozi hawa wako hapa wanasema tushuke twende huko waliko wananchi tukachangamane nao. Matokeo yake nilichoona mambo yanayofanywa na wananchi, mimi mwenyewe nimekuja kusoma. Yaani nimekuja kufanyaje? Nimekuja kujifunza, nikawasimulie mikoa mingine. Mna mambo mazuri ya ubunifu mkubwa sana. Mna mambo mazuri ya ubunifu mkubwa mnapounganisha michezo iwe kitovu cha kusukuma ajenda ya maendeleo. Mnamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba mama, umetuwekea goli, tuchangamke. Goli la kwako rais la michezo hili hapa, si tunalitafsiri liende kwenye maendeleo. Utaona vitu vingine vinavyosumbua wananchi huku vikibadilika na kuwa faraja ya mafanikio ya nchi yetu. Haya ni maono makubwa sana, msiyaone ni madogo. Simba unguruma, Yanga mpo. Haya ni mambo mazito ya mkoa wa Mara. Mimi sijaona ni mkoa gani mwingine ambao wamefanya vitu hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa hiyo lazima nikaseme Mara wameanza kitu cha tofauti kabisa. Tujipigie makofi Mara. Hivyo natoa wito kwenu wananchi kuwa tushirikiane kwa pamoja kuendelea kutatua changamoto hizi ikiwemo kupinga ukatili, vitendo vya ukatili bila kujali rangi, dini, jinsia na ukabila. Na kauli mbiu yetu ya Amsha Ari hii iwe ni maendeleo hadi kieleweke. Iwe nini? Hadi maendeleo hadi. Mnaweza mkawa ni mkoa tunapoingia mwaka 2025 ambao utachukua ngao ya kwanza kabisa kwenye mapambano haya. Maana mimi ndio waziri wenu. Sijai kuona hii approach, hii strategy nyingine kabisa. Hii ni gia kubwa, ni 5G. 5 nini? Kutoka Mara. Hii tunakwenda kuisema.
Vijana, sauti ya vijana, ambao lengo letu kuu ni kuelimisha jamii na kuweza kusaidiana kuleta maendeleo mbalimbali. Sisi kama VOI tumeanza mwaka huu katika kazi hii ambao tumeanza project yetu ya kwanza, tulifocus katika kuelimisha wanafunzi wenzetu katika shule yetu namna ya kuishi maisha yenye mwendelezo na maisha ya furaha. Kama project yetu ya kwanza tumefanikiwa kutoa hichi kitabu hapa ambacho kinakuwa kina chapter 10 jinsi ya kuweza kuleta mafanikio katika maisha yako, sio tu kwa wanafunzi bali kwa kila mtu ambaye atakuwa anahitaji mafanikio katika maisha yake na furaha. Pia tuna project nyingine kama kuendeleza vipaji mbalimbali, kama ndani yetu kuna wale waliocheza hapa nyimbo ya kitamaduni, kuna ambao ni ma fashion designer wanajua kudesign, na pia tumeweza kufanikiwa katika project ya kutengeneza juisi bila kutumia umeme wa aina yoyote, lakini kutokana na changamoto ya muda tumeshindwa kuviwasilisha mbele zako. Kwa hiyo tunakuomba waziri, ndugu waziri, uweze kutuunga mkono sisi kama vijana pamoja na vijana wengine wote walioko hapa katika hii project yetu ya kuweza kuelimisha jamii na kujikomboa, sana sana sisi kama watoto wa kike. Asante.
Kama hizi tunaunganaje mkono? Kwa sababu wakiwa na account ukamwekea hapo hata 200,000, alafu mwingine akafika hata 500,000, kikundi hao. Mimi sana naelekeza ili tuwaunge mkono. NMB mkifungua account ya kikundi kwa watoto hao, zikifika 500,000, sawa, zinaanza kuongezeka 3%, wanaweza kutengeneza income, si ndio? Sasa naomba mtutumie account number. Mmenielewa? Kufungua account ya kikundi bure bila malipo, sawa? Na unafungua online tu. Hizi habari mnazijua? Tutawaunga mkono. Mmenielewa watoto wangu? Sasa nataka wiki ijayo mle Idi hii, Maulidi iishe, mwende mfungue hiyo account, majina yaingie ya kikundi chao, hata kama ni hivi na ni just online, nyinyi mtakuwa mnafahamu. Ili tunapowawekea hicho tunachowaunga mkono kinaendelea kugenerate income kwa maendeleo yenu. Mmenielewa wanangu? Mungu awabariki sana. Kikundi cha Voi oye! Haya, asanteni sana. Mungu awabariki.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa. Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel.